Hospitali ya Taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam kwa mara nyingine imesitisha utoaji huduma za uchunguzi kupitia mashine za MRI kuanzia leo Novemba 16 kufuatia mashine hiyo kuharibika baada ya kufanyiwa matengenezo na kuanza kutumika hospitalini hapo. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa kitengo cha mawasiliano ya umma na huduma kwa wateja katika hospitali ya Muhimbili, Aminieli Aligaishi, amesema mashine hiyo ya uchunguzi ya MRI ilionekana kuwa na hitilafu baada ya kufanya kazi Novemba 11 na 12, ambapo baada ya uchunguzi ilibainika kuwa kifaa aina cha RF amplifier kimeharibika. Kwa upande wa CT scan ambayo nayo matengenezo yake yamekuwa yakiendelea, uchunguzi wa mafundi umeonyesha kuwa ina hitilafu kwenye vifaa viwili ambavyo ni kifaa cha kuchukua picha image saver pamoja na inverter power supply kinachohusika kupeleka umeme wa kiwango kinachohitajika kwenye mashine, ambapo kampuni inayosambaza vifaa vya Philips tayari imeshaagiza vifaa hivyo kwa ajili ya matengenezo.
Uongozi wa hospitali umewasiliana na kampuni ya Philips. Philips ni kampuni ambayo ina mkataba na hospitali, pia ina mkataba na serikali kupitia Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii katika kufanya matengenezo ya MRI kwa upande wa hospitali, na katika upande wa serikali kupitia Wizara ya Afya ina mkataba nayo katika kutengeneza zile mashine za CT scan.
Aidha, hospitali ya Muhimbili imewataka wananchi kuwa na subira wakati wa mashine hizo zikifanyiwa matengenezo, ambapo wamesema wiki ijayo zinaweza kurudi katika hali ya kawaida na hospitali hiyo kuendelea kutoa huduma kwa wagonjwa wanaotakiwa kupata vipimo kupitia mashine hizo. Mashine ya MRI katika hospitali ya taifa ya Muhimbili ilianza kufanya kazi baada ya kufanyiwa matengenezo kufuatia ziara ya kushtukiza ya Dr. John Pombe Magufuli kwenye hospitali hiyo, ambapo alionyesha kushangazwa na kusikitishwa kwa mashine hizo kutofanya kazi kwa takriban miezi miwili kutokana na kuharibika, huku wagonjwa wakisubiri kufanyiwa vipimo bila kujua lini mashine hizo zingefanyiwa matengenezo, ambapo alielezewa kuwa mashine kama hizo kwenye hospitali binafsi zinafanya kazi. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Watu.